Hapa studio kwa ajili ya kwenda kuzungumzia ama kujadili nini kwenye saikolojia ambacho kipo leo, na bila kupoteza muda, naomba nikukumbushe tu mada yetu ya leo kwenye saikolojia ni nini ufanye ili kufikia ndoto na malengo yako. Jamani, mwaka ndo umeanza. Mwaka ndo umeanza 2025. Najua wale wenzangu na mimi, mwaka ukianza tunapanga vitu vingi sana. Je, tunavitimiza? Na je, tunafikia? Au ndo mwaka ukiisha tena, mwaka umeisha bwana, ngoja nijipange kwa ajili ya mwaka mwingine. Unajua mwaka ulikuwa na mambo mengi sana, unajua nini na nini, nikaenda nikarudi. Naamini tu huu mwaka huu ulioanza huu, napanga malengo yangu upya, lazima nifikie ndoto zangu. Unaisha tena 2025 hiyo, 2026 hiyo, mpaka 30. Ndugu yangu, unapangaga malengo tu, unapanga malengo lakini hamna kitu unafanya. Karibu sana Mwalimu Yatabu.
Asante sana.
Karibu sana. Habari za asubuhi?
Anamshukuru Mungu mimi mzima.
Bado ni asubuhi. Habari ya wikendi?
Naam. Weekend iko vizuri kabisa.
Majukumu yanakwendaje?
Nashukuru kwamba yako vizuri.
Tulimwahidi msikilizaji Jumatatu ya leo itakuwa live kwa sababu ni muda mwingi sana umekuwa ukisikiliza mada zako ambazo mara nyingi umekuwa ukizizungumzia, na tukamwambia basi Jumatatu Mwalimu Yatabu atakuwepo live kabisa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi.
Naam.
Sasa leo tuzungumzie mada ya nini ufanye ili kufikia ndoto na malengo yako, bila shaka. Lakini tukuahidi tena msikilizaji, tutaona siku ambayo Mwalimu Yatabu atakuwa hapa na atakuwa anajibu maswali yako tu. Kazi yako itakuwa ni kuuliza maswali yako, Mwalimu Yatabu anajibu kabla wiki haijaisha, kwa sababu ni mada nyingi sana ambazo amepata nafasi ya kuzizungumzia.
Naam. Okay.
Kwa hiyo tutaona namna ambavyo Mwalimu Yatabu anaweza akaja hapa na akazungumza kidogo tu kama dakika 5-10 hivi, alafu baada ya hapo tutampa muda na tutakupa muda wewe msikilizaji uweze kuuliza maswali yako yote ambayo yanakutatiza, kwa sababu mwaka ndio umeanza.
Yeah.
Mwalimu Yatabu, utapata nafasi ya kuweza kujibu maswali ya wasikilizaji mengi sana, itakuwa vizuri bila shaka.
Naam. Ndiyo. Itakuwa vizuri zaidi.
Basi karibu kwenye mada ya leo.
Asante sana.
Msikilizaji pia atamani kufahamu.
Okay, sawa. Kwa jina naitwa Mwalimu Yatabu, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Najihusisha katika shughuli mbalimbali za kufundisha na kuelimisha jamii katika nyanja mbalimbali.
Ndio.
Ya namna ya kutambua kipaji chako, lakini namna pia ya kuanzisha biashara yako, namna ya kuboresha ndoa yako, lakini pia ni mtaalamu wa ususi, hivyo nafundisha pia kusuka na mambo mengine.
Mambo ni mengi.
Ya mambo ni mengi.
Karibu sana.
Asante sana. Katika mada yetu ya leo ni nini ufanye uweze kufikia malengo yako.
Ndio.
Ni mada ambayo nimeona ni jambo jema zaidi mtu yoyote akiweza kujua kwamba ni namna gani ufanye ili uweze kuyafikia malengo yako. Hii ni kwa sababu watu wengi kwanza wamekuwa hawajui kwamba malengo ni nini. Watu wengi wamekuwa hawajui malengo ni nini.
Yes, sawa sawa.
Jambo pekee ambalo ningependa leo nikwambie ujue kwamba malengo ni nini kwanza. Lazima uwe na malengo.
Lazima uwe na malengo.
Kwa sababu malengo ni dira. Malengo ni utaratibu, malengo ni mpangilio.
Huwezi kwenda tu kama nyumbu unaenda tu.
Hatuwezi kwenda tu. Yaani unaenda tu unaondoka kwa sababu ile amedumkia na unadumkia. Kwa sababu nimekuwa nakutana na maswali mengi kwamba Mwalimu Yatabu, je, kuna ulazima wa kuwa na malengo? Ndio. Yaani ni lazima sana mtu na malengo.
Ndio.
Uwe na sababu ambayo inakufanya asubuhi unaamka kitandani kwenda kushughulika nayo. Usiamke kwa sababu tu leo niko hai.
Hujui nini unafanya.
Haujui unaenda kufanya nini.
Unaamka tu.
Unaamka tu. Hapana. Lazima uwe na jambo ambalo linakufanya usiku hujapata usingizi vyema.
Ndio.
Kwamba kuna jambo ambalo kesho asubuhi nikiamka lazima nilitimize.
Kesho nikiamka baada ya kuswaki kuoga lazima nifanye.
Lazima nifanye hivi.
Sasa.
Kabla jua halijazama niwe angalau nimefikia nusu ya lengo langu au robo tatu ya lengo langu.
Ndio.
Yaani lazima uwe na sababu ambayo imekufanya umeamka asubuhi.
Na watu wengi tumekuwa tuna fail Mwalimu Yatabu kwa sababu hatuna malengo.
Naam.
Tunaishi tu.
Tunaishi tu. Wengi hatuna malengo. Wengi tunaishi ndio kama vile tumeamka, nashukuru kumekucha basi. Lakini hana sababu iliyomfanya kuamka. Nasema ni vizuri sana kula chakula, lakini ni mbaya zaidi chakula kikikula wewe.
Ndio.
Kwa sababu endapo unaamka tu una asubuhi kwa sababu upo hai, ili upate mkate wa leo, hilo ndio sababu yako, basi wewe jua ni chakula kinakula wewe, sio wewe unayekula chakula. Kwa ni lazima uwe na malengo ambayo yanakusaidia wewe kujua kwamba hivi kwa nini naamka? Ni kwa nini nachelewa kwenda kulala? Nina sababu ambazo zimenipelekea leo nimechelewa kwenda kulala kitandani. Nitakiwa nifike nyumbani saa 2, nimefika saa 8. Kwa nini niko saa 8? Nina sababu ambazo zimenipelekea nilikuwa nahangaika nazo ili niweze kuzifikia. Kwa kuwa na malengo ni jambo la msingi kwenye maisha ambalo linaweza kukusaidia ukafanikiwa.
Ndio.
Lakini ufanye nini sasa ili uweze kufikia malengo yako au ndoto zako kwenye maisha? Jambo la kwanza, tambua kukubali makosa uliyokwisha kuyakosea. Hili ni kosa kubwa sana ambalo watu pia wanakosea. Bila kutambua makosa gani ulikosea na ulikosea wapi na ukatambua makosa yale uliyokosea ukayarekebisha, ni ngumu zaidi wewe kufikia malengo yako. Kila siku utakuwa unaanguka kwenye kosa lile lile kwa sababu kwanza, moja, hujawahi kukubali makosa yako. Watu wengi wana tabia kukataa makosa. Ni kwamba anapokosea huwa haamini kama kakosea, anaamini ni jambo la mtu mwingine. Hilo inamsababisha yeye kuto kubadilika. Hiyo inamfanya yeye kuto kupiga hatua kwa sababu kosa hili amelifanya mwaka huu na atalifanya pia mwaka unaokuja.
Kwa jambo la kwanza la msingi la kuzingatia ni kutambua makosa yako. Lakini sio kutambua tu makosa yako, kutambua pia makosa ya wenzako na uweze kujifunza kupitia makosa. Ni vizuri zaidi mtu anapokosea kwa sababu amefanya kitu kipya. Kama hujawahi kukosea, ujue hujawahi kufanya kitu kipya. Kwa sababu maisha sio mtindo wa mazoea kwamba kila siku utafanya kitu cha aina ile ile. Wakati unapofanya kitu kipya lazima utakosea.
Ndio.
Na pindi unapokosea lazima ujifunze umekosea wapi ili kesho usirudie kosa lile lile. Kwa ukiweza kujua makosa yako ni wapi na ukarekebisha makosa, basi wewe uko katika njia nzuri ya kuweza kufanikisha kwenye malengo yako au kufanikisha ndoto zako. Jambo la tatu, usijiadhibu pindi unapokosea. Watu huwa hawajui. Yaani unapokosea ukakaa chini ukaanza kulia, hapo umejiadhibu. Unapokosea kwenye biashara ukaanza kusema mimi sifanyi tena biashara, hiyo ni adhabu. Bado haujajifunza.
Kwa sababu hakuna kitu kisichokuwa na changamoto.
Bado hujajifunza. Hicho ulichokifanya wewe umechukua adhabu, umejiwajibisha kwa makosa uliyochukua na ukujifunza kupitia makosa uliyochukua. Kwa sababu lazima uchukue hatua pindi unavyojua umekosea, ujifunze kupitia makosa. Lakini unapojipa adhabu pale hujajifunza, hivyo hauwezi kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Kuna umuhimu sana wa mtu kuwa na malengo, kwa sababu kila mmoja ana kitu kwenye maisha yake.
Ndio.
Malengo yako yatafanikiwa kupitia vitu ulivyo navyo. Kuna mtu ana kipaji, kuna mtu ana pesa, kuna mtu ana muda, lakini kuna mtu ana fani. Hakuna mtu ambaye hana kitu.
Ndio.
Baadhi ya watu wamekuwa wakisema mimi sina cha kufanya, sijui nifanye nini, sina chochote. Kweli hauna vitu vyote hivi? Hauna fani, hauna kipaji, hauna pesa, hauna muda.
Ndio.
Lazima una kimoja wapo kati ya hivi.
Na kuna watu wana mawazo.
Naam, ndio hiyo tunasema kwamba ana kipaji, ana uwezo wa kitu fulani. Sasa tunapozungumzia kwamba kimfano kipaji sio kitu ambacho unatakiwa uende shule ufundishwe, ni kitu ambacho ni uwezo ambao mtu umezaliwa nao. Unajikuta tu unaweza kufanya jambo hata kama hujawahi kwenda chuo, unajikuta tu unaweza kulifanya jambo hata kama hujafundishwa na mtu. Hicho tunaita ni kipaji. Kwa hiyo ukiweza kujifunza hata kukitumia kipaji chako, ndio maana mara nyingi huwa nakuwa na darasa la kufundisha vipaji mara nyingi, kwamba namna gani ukitambua kipaji chako. Ile ni mtaji wa kwanza ambao unaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Kama una kipaji, pengine kuna watu wengine ni mafundi lakini hawajui kwenda chuo, ni uwezo tu amejikuta nao, anaweza kutengeneza kitu. Kwa hiyo ukiweza kutumia kipaji chako unaweza kufikia malengo yako, kwa sababu kipaji chako baadaye utakibadilisha kitakuwa fedha na kitakuingizia pesa ambayo itakufikishia malengo yako.
Ndio.
Lakini kuna watu wana pesa alafu hawajui wafanye nini.
Kabisa.
Yaani mtu anakuambia aisee, nina 50,000 hapa alafu sijui nifanye nini. Yaani huyu ana rasilimali lakini hajui aitendee kitu gani. Ndio pale tunaposema angalia una nini kwenye mikono yako. Ni kipi unachokimiliki ili uweze kukitumia kwa ufasaha. Je, una kipaji? Ndicho ambacho hujajua namna ya kukitumia, basi kuna namna ya kukuelekeza sisi kwamba namna gani ukitumia kipaji chako. Je, una pesa na haujui ufungue biashara gani? Unaweza kuwasiliana na sisi tukakuelekeza. Je, unakaa mazingira gani? Tukajua mazingira unaokaa yana bidhaa gani zinatumika, watu wa pale wana upungufu wa nini, tumia hiyo pesa yako kuleta hicho kitu pale na utakuwa umepata uwezo huo. Lakini je, una nini? Una muda. Kuna watu hawana pesa, hawana kipaji, ila wana muda.
Ndio.
Kwamba yeye anaweza kukaa pale kwenye pool table anacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaweza kwenda kwenye ukumbi wa mpira anapiga story. Yaani muda anao, lakini anakuambia hana kitu cha kufanyia.
Kwenye kikao.
Kwa sababu tunasema bado hujajua matumizi ya muda. Ukishajua matumizi ya muda kwamba muda wako ni mali kubwa, basi naweza kuelekezwa namna ya kuutumia muda wako, ukautoa muda wako kwenye sehemu sahihi na ukaingiza kipato. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo lazima uzingatiwe navyo. Lakini kuna watu wanafanya. Umeenda umesomea labda dereva, umeenda umejifunza sijui cherehani, umeenda umejifunza sijui engineer, lakini hakuna hata siku moja umenyanyuka kutendea kazi kile ambacho umefundishwa. Lakini unasubiri kwamba mtu mwingine aje akupe. Na ndio sababu unaona ufikii malengo yako. Kwa hiyo vitu vya kwanza vya kufanya ufikie malengo yako, jambo la kwanza zingatia ni nini ulichonacho. Ni kipi ulichonacho kati ya hivi vitu vinne? Je, una kipaji? Je, una pesa? Je, una muda au una fani? Ukishatambua una nini, basi hapo ndipo wasaa mzuri wa kuweza kujua wewe unaenda kutumia kitu gani ili uweze kufikia ndoto zako. Kwa sababu hauwezi tu kukurupuka ujue una nini alafu kaenda kupambana kwenye vita ambavyo hujui adui yako unayepambana naye anatumia silaha gani. Kwa sababu mara zote silaha zako ulizonazo ndizo silaha zitakazotumika kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha watu wafikie malengo yao ni kubadilisha malengo pindi pia wanapopata pesa. Watu wengi wamekuwa na tabia wakishika pesa wanabadilisha malengo. Kwa sababu malengo wengi hawayaandiki, wanayafikiria. Kwa hiyo wanakuwa ni emotional badala ya action. Wanakuwa na hisia tu za malengo lakini sio malengo, kwa sababu malengo ambayo hujayaandika hayo sio malengo, ni mtizamo tu na fikra chache za muda mfupi, kwa sababu baada ya hapo zitafutika. Yaani hakikisha unapoandika malengo, haijalishi nini kitatokea, usiwahi kubadilisha. Ulipanga kununua kiatu, hakikisha unapata hiyo pesa inaenda kwenye kiatu. Wewe usipate ile 10,000 kama 10,000, wewe ukapata 1,000, wewe ukapata 2,000, wewe ukapata 3,000. Hebu ipeleke iende uwekeze kule ambako ulisema ndio unaenda kufanya kile kitu. Kwa sababu kila maisha yanahitaji vitu vingi sana. Maisha yanahitaji vitu vingi mno.
Lakini lazima uchague kitu kimoja. Ndio maana nasema lazima uwe na malengo. Ni kwamba umetelekeza mengine yote alafu umechagua kimoja ambacho ndicho utachosimama nacho mwaka huu mzima. Au umechagua kimoja ambacho ndicho utasimama nacho mwezi mzima. Kwamba mwezi huu haijalishi inyeshe mvua inyeshe jua, siji mimi nitakachokifanya ni lazima nipate kitu fulani. Ukishajua kwamba mwezi huu lazima nifanye kitu fulani, una sababu ya kuamka asubuhi. Jua kabla lijazama unaangalia nilikuwa nahitaji 50,000 ndani ya mwezi huu. Hivi leo tu nimeingiza shilingi ngapi? Sijaingiza hata 100. Kwa nini sijaingiza? Kwa unakuwa na sababu inayokufanya kwamba niamke usiku wa manane kwenda kuhakikisha natimiza malengo yangu ya siku, kwenda kuhakikisha natimiza malengo yangu ya mwezi, kwenda kuhakikisha natimiza malengo yangu ya mwaka. Lakini ukiishi bila malengo, tunasema mali bila daftari huisha bila habari.
Ndio.
Unaenda tu bila dira, unaenda bila mwongozo, hauwezi kufanikiwa kwa sababu tunahitaji vitu vingi. Hata mule ndani ukiangalia kuna kikombe, sahani, bakuli, lazima upange kwamba leo naenda kununua nini. Huwezi kukurupuka tu unanunua hichi. Sababu kubwa watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wananunua vitu ambavyo havikuwa kwenye malengo yao. Pengine vyombo vya ndani vipo na ndani hapajawahi kukamilika, lakini kila ukipita barabarani unataka ununue chombo kingine upeleke. Je, ndio lengo la mwaka huu? Je, ndio lengo ambalo litakufikisha unakokwenda? Je, hitaji lako kweli kwa sasa hivi ni kikombe? Hebu angalia hitaji langu kwa sasa ni nini? Je, nina uhitaji wa muda au nina uhitaji wa fani au nina uhitaji wa nini? Tatizo kubwa ni kwamba wengi tunaenda tu pasina kujua kwamba ninahitaji nini kwa sasa. Kitu kingine kitakachoweza kukusaidia ufikie malengo yako ni kuongeza maarifa na kuongeza watu wapya. Hebu hakikisha kila siku unaongeza rafiki mpya. Hebu chagua aina ya marafiki ulionao, lakini kila siku punguza marafiki ambao ni mzigo kwako. Hakikisha unaongeza marafiki na unapunguza marafiki ambao ni mizigo, kwa sababu aina ya watu ulionao ndio aina ya maisha ambayo utaenda kufikia. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana maneno ya kukwambia moja kwa moja, bwana wewe huwezekani kufanikiwa. Kwa nini? Wanaofanikiwa ni wale ambao wana watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo wanaparalyze ubongo wako na wao wanakufanya uamini kama kweli huwezi kufanikiwa kwa sababu huna mtu wa kukusaidia. Hawa sio watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna namna ya kujikeep busy na uachane nao, kwa sababu ni watu ambao hawakupi vitu vichanya, bali wanakurudisha nyuma kila kukicha. Huyu mtu hakufai. Lakini hakikisha kila kukicha unaongeza maarifa mapya. Sio lazima uende darasani. Ongeza maarifa mapya aidha kwa kujifunza vitu kutoka kwa watu wengine wanavyofanya, lakini kwa kusikiliza vitu ambavyo vitakuchochea ubongo wako kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Usikubali kuwa na watu ambao wanakuelekeza kwamba hakuna unachoweza kufanya kwenye maisha kwa sababu hujasoma.
Ndio.
Usikubali kuwa na watu ambao wanakuambia kwamba hakuna unachoweza kufanya kwenye hii dunia kwa sababu huna pesa. Hakuna unachoweza kufanya kwa sababu hamna anayeweza kukuajiri. Kubali kwamba wewe unaweza kufanya kila kitu. Tunasema hebu ifurahie dunia na usiruhusu dunia ikakula wewe, kwa sababu endapo sasa umeshindwa cha kufanya, muda ulionao utautumia kwa vitu visivyo rasmi. Utakesha unaangalia season, kitu ambacho hakikuingizii chochote. Utakesha unacheza pool table, utakesha asubuhi unacheza na wasema, utajikuta ni mtu ambaye una muda lakini hauna pesa. Yaani kwa kwamba ni mtu unaishi ovyo. Lakini wewe mtu kila siku unalalamika unasema maisha magumu sana. Lakini malengo yana muda mfupi sana kutimizwa. Mimi nasema siku zote ukipiga mahesabu ya miaka unayotakiwa kuishi utagundua una miaka michache kuliko unavyofikiri. Kwa sababu mpaka miaka 20 ulionayo sasa hivi hapo ilikuwa bado hujajielewa, ulikuwa kwenye mikono ya wazazi. Sasa bado ndio una 23. Kwa hiyo kumbe una miaka mitatu tu tangu uingie duniani kupambania ndoto zako. Je, kwa hiyo miaka mitatu umeingiza shilingi ngapi? Kwa hiyo miaka mitatu umefanya kitu gani? Kwa hiyo hebu angalia ni nini unakwenda kukifanya, alafu angalia kiwango cha muda uliosalia nacho. Vijana wengi wana tabia kuangalia muda wa ujana alafu unasikia sema bado kijana nina nguvu nitafanya kesho. Anasahau kwamba ujana ni leo tu, kesho haijulikani. Kwa hiyo tujifunze kutumia leo, kwa sababu leo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kusaidia malengo yako ya kesho yakatimia. Haya ni baadhi ya mambo ya msingi na ya muhimu sana kuhakikisha kwamba unayasimamia na yanaweza kukufikisha kule unakotaka kufika.
Ndio.
Kama mtu hana malengo, basi asitarajie kuna chochote utapata hata siku moja. Sio familia, haiwezi kwenda. Utahisi kama watu wengine wote kila siku wamekuloga, kila siku wamekufunga, kwa sababu wewe mwenyewe wamekusahau.
Wamekusahau.
Kumbe umejisahau mwenyewe. Ni kwa sababu tatizo kubwa, tofauti kubwa maskini na tajiri ni kwenye akili zetu tu. Basi maskini ukimpa kitu, yeye anaamini amefika mwisho mwisho. Tajiri ukimpa kitu, anaanza kutafuta ulikipataje naye akipate cha kwake. Jambo pekee la mwisho la kukwambia zuri ni kwamba usiwahi kumwambia mtu ni namna gani unaingiza kipato chako. Sio kila mtu anayekuuliza namna gani unaingiza kipato chako ana nia ya kujifunza. Mwingine anauliza ili ajue anaenda kuziba kuanzia wapi kisiingie, kwa sababu watu wako busy kuangalia wanakurudishaje nyuma na sio kuangalia wanataka wafikeje pale ulipofika wewe. Kwa kila kukicha unapopiga hatua, angalia marafiki sahihi wa kutembea nao, angalia watu sahihi wa kuwa nao, na sio kila kitu chako ambacho ni private, kitu chako binafsi ni cha kukiweka hadharani.
Ndio maana nasema ukiangalia hata mitandaoni, watu wenye akili ya kimaskini wanaposti mpaka pesa na kuonesha na hela. Lakini ushe kumuona Bakhresa ameposti hela, ushe kumuona Mengi ameposti hela. Lakini wana hela na unatambua na hela. Ni kwa sababu hawa ni malimbukeni wa pesa, ndio maana wakishika wanavurugwa. Hivyo na wewe jifunze kuimiliki pesa na pesa isikumiliki wewe.
Sasa mwalimu Hesabu, mwaka unapoanza, yani sasa leo tuko tarehe 13.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Leo tuko tarehe 13.
Naam.
Kila mtu amepanga malengo yake.
Naam.
Kila mtu amejiwekea malengo yake, na kuna wengine ambao bado tunasema bado tunafikiria, yani mpaka 2025 iishe, na tamani labda at least kidogo niwe labda nimekamilisha jambo fulani, niwe labda nimefikia hatua fulani. Lakini mwisho wa siku tunaenda mwezi wa kwanza unaisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mwezi wa kwanza ulikuwa mgumu sana, nitaanza mwezi wa pili. Mwezi wa pili ulikuwa sijui, nitaanza mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita, mpaka inafika wa tisa, wa 10, hamna kitu umefanya. Sasa hii inakuwa inasababishwa na nini?
Kwenye taratibu nzima za kufikia malengo kuna hatua tano. Kuna ile hatua kwamba nini unahitaji nini. Kwamba watu wengi huwa hawaandiki kwamba wanahitaji nini. Kwa sababu ukijua kwamba unahitaji nini ukagundua unahitaji pesa, lazima useme shilingi ngapi unahitaji. Ukishasema kwamba unahitaji shilingi labda 50,000, je, unahitaji kufanyia nini hiyo pesa?
Ndio.
Lazima uandike. Hii pesa inaenda kununua kiatu. Lakini uwe na ukomo wa muda. Lini muda wa mwisho kupata hiyo pesa? Labda ni ndani ya wiki, ni ndani ya mwezi. Kama hauna ukomo wa muda, ndio sababu inayotokea hapo. Unaona mwaka mzima unaishi hujafanya kitu. Kwa sababu ulisema nataka ninunue kiwanja, lakini hujawahi kusema unataka kununua hicho kiwanja cha shilingi ngapi. Alafu hujaisema kwamba ni kufikia mwezi wa ngapi utakuwa umekinunua.
Niwe nimekamilisha.
Kwa sababu ukiweka ukomo wa muda utakuwa unaangalia, nilisema miezi mitatu, hivi mwezi wa kwanza tu nimeshafika hata robo. Utagundua kuna kitu. Au kila siku, je, kama ni kwa mwezi nahitaji laki, kila siku nimeingiza shilingi ngapi? Je, leo nimeingiza hela ya kuwekeza kwenye laki, sijaingiza. Kwa nini? Hautakubali hata siku moja ipite hujaingiza hiyo pesa. Lakini kwa sababu hauna ukomo wa muda, ndio maana unabadilika badilika, unakuwa unasema kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya, mwezi wa tatu, mwisho wa siku unajikuta mwaka huo.
Mwezi wa tatu, mwezi wa sita, mwezi wa tisa, mwaka unaisha.
Naam.
Na kuna umuhimu wa kuweka haya malengo?
Yeah.
Umuhimu upo.
Sana lazima uandike. Kwa mfano kwetu sisi wengine ndio tunaandika mpaka nakutana na bandika. Naandika hizi hatua zote tano. Nahitaji nini? Nahitaji pesa. Shilingi ngapi? Labda 50,000. Ya kufanyia nini? Ya kununua labda kalamu au ya kununua kitanda. Naandika pale kwenye karatasi langu. Ukomo wa muda, kufika lini nimenunua? Ndani ya miezi miwili. Miezi miwili siku ngapi? 60. Kila siku natakiwa niingize shilingi ngapi kwenye 50,000? Labda ni shilingi ngapi?
Kila siku ni hifadhi ama nifanye kiasi gani?
Unajua labda nitakiwa nisave 700. Kwa hiyo mfano leo nikifanya kazi nikapata 3,000, kabla sijala sijafanya chochote, 700 itoke.
Lazima nitoe 700. Okay.
Itoke kae pembeni. Alafu najua okay, 700 naenda kuifanyia nini? Ni lini nitanunua hicho kiwanja baada ya kupata? Mara tu pindi nitakapoipata. Kwa nini? Kwa sababu kishaandika mara tu nitakapoipata, ni kwamba utakapoipata nenda kufanya kile kitu. Endapo kiacha ndani, utabadilisha malengo tena.
Utakwenda kwenye matumizi na mara nyingi tumejikuta tunapotea kwa sababu hiyo.
Utaenda kwenye matumizi yasiyo rasmi. Ndio. Na ndio maana hiyo malengo unachukua unayabandika. Maana kila binadamu anataka kukumbushwa. Mimi mwanzo nilikuwa nachukua nabandika ukutani.
Ndio.
Nikiamka asubuhi ndio nakutana nayo, nikifika mlangoni kabla sijaingia nakutana nayo nasoma hivi, kumbe naamka kwenda kufanya nini?
Unasoma kabisa. Natakiwa kununua kalamu na daftari.
Leo kumbe leo nina kazi ya kutafuta shilingi ngapi? 700. Yaani ninapoondoka tu kufika nikishipata 1000 kabla sijanywa chai 700 kwanza hapa 300 ndio naanza kupiga hesabu. Kwa hiyo nikale nini?
Okay.
Kwa hiyo unajua kwamba leo nina kazi ya kwenda kutafuta 3,000 ya kutunza. Alafu malengo mengine yaendelee. Kwa wakati unatunza ile pesa, malengo yako mengine ya maisha ya kawaida kila siku yanaendelea. Unakula, unavaa, lakini ile 300 yako au 700 yako 1000 yako ulijiwekea lazima uiweke. Haijalishi nimepata shilingi 700 leo ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo yote nitaitunza.
Hautakula.
Sitakula. Kwa nini? Kwa sababu tumbo halina kioo.
Utaitunza 700.
Hakuna anayeona. Ni kila nisile, hakuna anayeona kama kwa hiyo hakuna anayejua.
Hamna anayejua umekula, hujala, umeshinda njaa, umelala njaa. Hakuna anayefahamu.
Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia, ndio maana nikasema soma sana. Soma mbinu hizi. Hizi zinapatikana kwenye kitabu changu kinaitwa Fikra Zangu Maumivu Yangu.
Ndio.
Ni kitabu ambacho nikiandika mimi mwenyewe. Kwa hiyo kinakuelekeza ni namna gani ya kuzingatia haya. Kwa hiyo andika mambo yako matano, na ukihitaji hii huwa nina darasa pia la WhatsApp ambalo huwa mara nyingi kila siku lazima kuna mada natupa kule. Kwa kama ukivutiwa na ukataka kujiunga kule kwenye na kitaga kilinge cha familia, waga tuna mambo yote ya kuzungumza mle. Kila siku unapata mada ya namna gani ya uchumi, unapata mada na familia kila kukicha. Kwa hiyo ukihitaji kujiunga huko pia unaweza ukanitafuta tu baadaye kwa kutumia message WhatsApp kupitia namba yangu ile ile ya 06 56 16 10 18. Ukinitumia message huko kupitia WhatsApp, andika tu neno niunge, alafu nitakuunga kwenye hilo group. Ni bure na ni free, yani kikubwa ni kwamba upate elimu. Unapata elimu kule. Kwa hiyo hakikisha una hizi hatua tano. Kila kukicha unaamka, una kazi gani unaenda kutimiza leo?
Ndio.
Sio unaenda nimepata 5,000, bwana ndio iliyopatikana, tuishi tu. Je, ndio imefikia kilengo lako? Hivyo utafika, lakini vinginevyo hauwezi kufika.
Tofauti na hapo hamna mahali utafika.
Hakuna mahali utafika.
Hamna mahali utaenda.
Hamna.
0742 104 105. Msikilizaji, acha ujumbe wako mfupi wa maandishi hapo. Tumekuwa na mwalimu Yatabu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya ndoa, si ndio?
Naam.
Sasa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mada yetu ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo inayosema nini ufanye ili kufikia malengo yako na ndoto zako. Pia nini ufanye unapohitaji kutimiza malengo yako na kufikia ndoto zako. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ametaja hatua tano ambazo tutatukumbusha hapa kwa haraka haraka Mwalimu Yatabu, kwa kuzitaja tu ili mtu kama alipitwa pengine kwanza anajiunga na sisi aweze kuzifahamu.
Naam.
Alafu baada ya hapo sasa tunakwenda kumaliza saikolojia na maisha. Karibu sana.
Asante sana.
Hatua ya kwanza mpaka ya tano tumetaja.
Nimesema hatua ya kwanza ni kutambua unahitaji nini. Kama ni pesa, sema shilingi ngapi. Hatua ya pili, sema unaenda kufanyia nini hiyo fedha. Hatua ya tatu, andika ukomo wa muda, kufikia lini huo umekwisha kupata hiyo fedha. Hatua ya nne, andika hiyo fedha unaipataje, kama ni kutoka kwenye kazi yako au kutoka kwenye shughuli gani unaipata hiyo fedha. Hatua ya tano na ya mwisho ni lini unakwenda kuitumia hiyo fedha baada ya kuipata.
Sawa, ni hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano zimetajwa vizuri kabisa hapo. Sasa ukishazijua hizo hatua unaweza ukasolve hii swali la nini ufanye ili kufikia ndoto na malengo yako. Jamani, mwaka ndio umeanza, kwa hiyo hakikisha kama umejiwekea malengo yako yanatimia, basi angalau hata kwa asilimia kadhaa. Hatutaki tena kufika 2026 unatuambia haukutimiza, si ndio?
Naam.
Mimi nikushukuru sana Mwalimu Yatabu kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana kwa kufika kwenye korido na nikutakie majukumu mema. Pengine unalo la mwisho ambalo unataka kumwambia msikilizaji,
Hamna. Jambo la mwisho ni kumpa tu mawasiliano kwa yule anahitaji ushauri wa aina yote, kwa yule anahitaji kujiunga kwenye magrupu yangu ya WhatsApp kwa ajili ya elimu, namba yangu ni ile ile ambayo nihitaji kwa ustaarabu kidogo, ni 0656 16 10 18, 0656 16 10 18.
Ndio. Sawa, asante sana kwa mara nyingine tena kwa muda wako msikilizaji.